Basi hawa ashabu al-arafi lam yadkhulu, hawakuingia pepo, hum yatmauna tamaa, watangalia peponi watachoka. Wa idha surifat absaru, muda macho yao yatapondolewa. Tilka ashabi nar, angalia upande wa motoni. Sasa watu wa motoni wameangalia watu wa peponi, wamewapiga salamu, wamezungumza nao, na wao wataka waingizwe. Basi wale idha surifat absaru tilka ashabi nar, wakipenda wakionyeshwa watu wa motoni, qalu, hunena rabbana, ya mola wetu, la tajalna maa alqaumi dhalimin, usitujalie sisi pamoja na madhalimu. Akiona watu wa moto, wakiona watu wa peponi, salamun alaikum, wakiona hataki. Katika alama ya imani ni kumpenda mwema na kumtukia mwovu kwa kitendo chake, si kwa chuki yako. Basi ndio ashabi nari qalu rabbana la tajalna, usitujalie sisi maa alqaumi dhalimina, pamoja na qaumu madhalim. Wajua kwa wale madhalim. Sasa wao huiona watakwenda wapi? Watakwenda huku, watakwenda huku. Wakiangalia peponi wameekelea, lakini wamepungukiwa. Wakiangalia motoni wameekelea kwenda motoni, lakini hawakufanya mambo ya motoni. Sheikh Abdullah Qadar anasema sisi Waswahili na sisi kwa mahala petu mbali, kwa sababu hatufanyi mema kama wafanya mema wale, na hatufanyi maovu kama wafanya maovu wale. Watu fanya maovu mpaka shetani mwenyewe kakimbia, shetani mwenyewe hogopa atapotezwa. Na watu hufanya mema mpaka ukastaajabu, huyafanya namna gani mema kama haya? Soma katika kitabu za tarikhi, usome mujahada alikuwa nao watu wakubwa. Uchache soma tu Imam Shafi na Imam Abi Hanifa Ramadhani walikisoma khitma 60 za Qur'ani. Kwa nini kusoma khitma 60? Kwa sababu wana madarasa, wana makazi, wana nafasi yao ndogo. Khitma si juzu, khitma 60, asubuhi khitma, usiku khitma, asubuhi khitma, usiku. Wewe umejaliwa hata khitma sita umewahi kusoma. Hao tena wana kazi, wana maduka, wana biashara, wana kuongoza. Basi ndio hiyo ashabul arafi. Tumalize kidogo maneno yao marefu sana. Ashabul arafi wanada ashabul arafi rijalan, wakawaita wakawalingania hao ashabul arafi rijalan, watu yaarifunahum, wawajua bisimahum, kwa maina yao. Tulikuwa pamoja hao, tumehudhuria darasani Bomani, tumehudhuria darasani Vungujini, mbona uko huku? Watawaita, si nyinyi walikifanya mashekhe wakubwa? Qalu ma aghna ankum jamukum, imefanya nini ile jamu yenu? Mmetengezana chama nyinyi kuwapinga walimu hasa, mmetengezana chama kuwapinga mashekhe, imewafaa nini? Wama kuntum tastakbiruna, kile kibri mlikuwa nacho, sisi ni bora, ukahisifu mwenyewe. Ahaulai ni hawa alladhina ambao kwamba aksamtum, nyinyi mmeapa, la yanaluhumullahu birahma, si hawa wewe kutuambia fulani hataingia peponi. Haulai ndio hawa alladhina ambao kwamba aksamtum, mlikula yamini nyinyi, la yanaluhumullahu birahma, Mwenyezi Mungu hatawadara hatawapatisha rehema. Hawa mwambie hatopata, udkhulul janna, nyinyi ambao kwamba mwaliambiwa hamuingii peponi, basi ingiane. Wale watu mlionena kwa hawaingii peponi ndio wataambia ngiani, ngiani. Wale walionena kwa wale hawaingii peponi, nendeni motoni kapata adabu. Mnihukumia waja wangu mimi?